Bana, tuko kijiweni tunapiga story kidogo. Unajua kijiweni bana, kuna mambo mengi sana, au sio? Kijiwe changu cha kupiga story kupitia Carrymastory TV na mastori mengi sana. Leo bana, tunaye mmoja kati ya malegend wa mziki wa Bongo Flava, au sio bwana eh? Namzungumzia BOB HAISA. Unamkumbuka? Long time, miaka mingi sana. Hiki ni kijiwe ambacho pia tunapiga story na brother yangu bwana. Nivunjie kwanza muhindi mzee wangu bwana tu. Twende wote vizuri bwana eh. Hapo sawa. Hapa sasa tunakwenda sawa. Najua watoto wa Mwanza wanajua mambo haya. Si unajua eh? Napiga tupige muhindi kidogo. Huku tunapiga story na brother yangu. Wewe ni mkulima mzuri najua. Najua mambo ya mahindi ya kawaida.
Sana sana. Kwanza hapa nishahisi kama niko Misungwi.
Bana, hiyo location kama wapi hiyo?
Hapa kama Majengo. Mtaa Majengo.
Okay. Sawa. Eh bana, tunaye BOB HAISA, au sio? Long time, kitambo kidogo brother yetu bana, ulipotea muda mrefu. Kama miaka mingapi hivi kwa haraka haraka?
Miaka 8 inafika.
Okay.
Miaka 8 inafika. Tangu nilipoamua kwenda kujichimbia, kupata baraka za mababu na nini, si unajua?
Okay. BOB HAISA, umekaa kimya kwa muda mrefu sana na tukawa tunaulizana labda wasanii wa kitambo kidogo. By the way, pia juzi kati tumepiga story na Alicom na tumeona pia baadhi ya wasanii wanarudi vizuri sana. Tumemwona pia Dudu Baya anarudi kwa namna yake. Ukimya wako huu ambao pia umekaa kimya kwa muda mrefu sana hivi, unahisi kwamba utaweza kumaintain kwenye career yako? Najua kuna vitu vingi sana ambavyo pia unaviangalia kwa wadogo zako na vitu kama hivyo, jinsi ambavyo pia muziki umebadilika.
Mimi spidi yangu nafikiri iko pale pale. Kikubwa tu kilichojitokeza ni kwamba niliamua kuzima mashua. Mara nyingi watu wakiniuliza nawaambia kwamba nilizima mashua katikati ya safari, baada ya mawimbi kuwa mengi. Misukosuko ya mawimbi huku na huku, huku na huku, na kitaalam kabisa ukimpata nahodha mzuri anakuambia pindi bahari inapochafuka kuwe na upepo, kuwe na mawimbi. Wewe unachotakiwa sio kupambana na ule upepo. Unachotakiwa unazima chombo chako cha safari, mawimbi yakiisha unakiwasha tena unaondoka. Abiria utabaki nao ni wale wale. Ikiwezekana wataingia na wengine. Sema sasa kwenye boti au meli huwa ni aghlab sana kudandia, kwa sababu ukidandia sijui unatokea wapi. Lakini vinginevyo abiria niliokuwa nao bado wapo, wamemiss BOB HAISA kwa muda mrefu, na ujio wangu sasa ni kwa kishindo, kwa sababu kwanza nime experience vitu vingi. Unajua nyani mzee kakwepa mikuki mingi, mishale mingi. Kwa hiyo kifupi nahisi kama kwamba nakuja kwa kishindo kingine kabisa cha hatari.
Okay. Muda wote huu ulikuwa unafanya nini? Kwa jinsi ambavyo pia nakuona unalishambulia hilo hindi, nikasema mzee wangu labda rudi akawa mkulima, ameenda kupiga jembe, labda ana majaruba mengi sana kule kijijini kwao.
Kama ulikuwepo, mimi kwa kweli nirudi nikawa mkulima wa kawaida. Wanaonifahamu wanajua Misungwi nimelima sana mihogo.
Okay.
Nimelima mihogo, nimelima dengu pia nimeshiriki katika kilimo. Kifupi nirudi shambani kulima. Ndio maana nikiona kitu kama hiki kinanikumbusha mbali.
Sawa. Na by the way pia najua mziki bwana sasa hivi bwana umebadilika sana. Na au sio bwana eh? Unaona pia wakina ndugu zetu ndio Dubai ili watengeneze mazingira mazuri ili warudi mjini watengeneze kiki kidogo. Unaelewa kuhusiana na kiki kwanza?
Hii neno kiki nimelisikia wakati tayari niko nje ya game, nimepumzika. Nikaambiwa kwamba kuna kuingia katika mziki kwa kutumia kiki. Mi kiki yangu ni vitu vizuri tu, yani ngoma baada ya ngoma. Ngoma baada ya ngoma, vitu vizuri vizuri yani.
Wakati ule unapiga piga jembe kidogo kule, wakati unaniambia unapiga piga jembe kule. Na story kubwa ambayo ninayo na hata mimi pia mshuhuda mzuri sana vitu ambavyo pia nakutana navyo, naenda kwenye maharusi na nini, nasikia nyimbo zako nyingi sana kwa by the way pia kwenye maharusi na nini. Hivi zile shughuli za nasikia wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unapiga piga shughuli nyingi sana kwenye maharusi.
Yes, nashiriki katika harusi nyingi. Kwanza hata nisipokuwepo harusi nyingi nakuwepo. Hata nisipokuwepo ukumbini. Kwa sababu nyimbo zangu ni moja kati ya nyimbo ambazo zinapigwa sana kwenye maharusi. Kwa hiyo kama zinapigwa sana kwenye maharusi, alafu mimi mwenyewe ni mshereheshaji, ni MC. Mimi mwenyewe ni MC.
Si mzuri kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni njia fulani ambayo inanisaidia kuwasiliana na watu, kuwa karibu na makundi ya watu makubwa. Unajua harusi sio mchezo, tunazungumzia watu 200 na kuendelea. Lakini pia inaongeza riziki, kipato katika kipindi hiki cha ukimya. Unajua ukimute kazi ambayo ulikuwa ukiifanya moja kwa moja kabisa, hata kile kipato kinaweza kikayumba.
Lakini kupitia muziki nime maintain maisha. Muziki, kilimo na biashara zingine ndogo ndogo. Kama ulisikia story, hata makopo haya ya mtaani mimi nimeokota sana sana tu.
Hapo tuanzie hapo hapo kwanza. Umeenda tena na deep sana. Nilisikia jamaa ulianza kuokota makopo. Watu wakawa wanasema story nyingi sana, labda Bob Haisa kadata, kachanganyikiwa na Bob Haisa kwamba karogwa, maneno akawa mengi sana. Tuliweke ili wazi mzee, kweli ulichanganyikiwa ukaanza kuokota makopo?
Okay, ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zikiniumiza. Kwa sababu kweli kimuonekano haraka haraka kwa mtu ambaye alizoea kumuona Bob Haisa amepiga masuti, anakuja kumkuta amejifunga shuka la Kimasai alafu anaokota makopo. Wengi walitafsiri hivyo kwamba nimechanganyikiwa. Lakini labda nilichanganyikiwa kimuonekano, lakini akili bado iko pale pale. Na kitu kimoja naweza kukuchekesha. Kuna mtu ambaye alikuwa ni shuhuda mkubwa sana wa kusema mitaani Bob Haisa ni rafiki yangu, dokta mmoja pale wilayani. Anasema da, huyu jamaa anahitaji ushauri na saha, huyo kachanganyikiwa.
Mpeke Milembe.
Watu wanasema imekuwaje, unasema amechanganyikiwa. Jamaa anaokota makopo. Sasa mimi haya makopo niliyokuwa nikiyakusanya, nilikuwa nafanya kitu kimoja, naweza kachukua lile kopo nikaenda nikalikata, alafu ndani yake nikaweka mbegu ya mpapai. Ule mpapai nikauhudumia, nikautunza, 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 ukafikia level fulani, alafu hilo hilo kopo ambalo wewe ulisema mimi ni chizi, unakuja kununua mpapai ukiwa ndani ya kopo kwa shilingi 3000. Sasa sijui mimi na huyu aliyetoa 3000 kununua kopo nani chizi?
Sasa hizi story watu wakasema umerogwa sio na nini, umechanganyikiwa, Bob Haisa kama amedata.
Mungu fundi. Mungu ni fundi. Na kama kuna mchawi basi mchawi ni Mungu. Kwa sababu kama aliweza kuonyesha watu hisia za kwamba Bob Haisa kadata, alafu miongoni mwa vitu vile vile anavyoviokota katika mazingira ya kuonekana amedata, vinakuja kugeuka kuwa angalau pesa ya kusaidia kupata mkate wa siku. Mimi naendelea kusema kwamba Mungu ni fundi.
Nilifikia pia nasikia mpaka ndugu zako walitaka kufunga kamba wakupeleke Milembe kwa ajili ya matibabu ukapata ushauri wa akili kidogo.
Si kweli. Ndugu zangu wananielewa sana. Wananielewa sana sana sana. Kwa sababu walikuwa wakishuhudia harakati zangu. Sema tu kuna wakati walikuwa wanaingia huzuni kwamba nilikuwa ni mtu wa unaenda unapiga show moja unakuwa na uhakika wa kula miezi mitatu. Sasa unalazimika uende ukaokote makopo ili upate riziki yako. Ilikuwa inawaumiza, lakini baadaye nikawa nimewachia somo. Kwa sababu hiyo bustani niliyoianzisha kwa kutumia makopo, unaweka ndani yake miche, nimeuza sana mipashe. Na nadhani katika watu ambao wamezalisha mipashe mingi kwa Mwanza mkoa mzima tuseme, Bob Haisa anaweza akawa namba moja. Nimetembelea bustani nyingi za waoteshaji lakini hawajafikia level ambayo nilikuwa nikizalisha mimi passion. Kwa hiyo yale makopo niliyokuwa naokota nilikuwa naenda nayatia udongo ndani yake, naweka mbegu, nauza miche. Na mpaka leo bustani inaendelea. Mimi sipo lakini bustani inaendelea pale Misungwi.
Ilitokea pia sometimes pia jamaa zako wa karibu kule nyumbani walikuwa na kama wanakuogopa, unahisi kama umechanganyikiwa.
Kila aliye mbali na mimi alilazimika kwenda mbali zaidi. Lakini aliye karibu na mimi alinielewa vizuri zaidi na akalazimika kuwa karibu na mimi zaidi. Kwa hiyo kupitia lile, wasioelewa ndio waliendelea kutuelewa kabisa, ila waliokuwa wakinielewa walinielewa, ila kuyumba kiuchumi nakiri.
Uliumba.
Niliyumba. Hata nyumba yangu hapa Tabata Chang'ombe ilishindikana kuendelea na ujenzi, nika stop pale ilipokuwa imeishia. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo ni mali yangu. Kwa hiyo ni mmoja kati ya, naweza kusema ni mmoja kati ya watu wanaomiliki vipande vya ardhi katika jiji la Dar es Salaam, kati kati mjini. Kwa hiyo harakati zimefanyika.
Okay, sawa. Wasanii wa zamani bana, inasadikika kwamba asilimia kubwa wengi mnakufa maskini. Na hii ni kitu ambacho pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia ni ulikuwepo kwenye muziki kitambo kidogo. Kitu gani ambacho pia wasanii wengi waga kinawafilisha mpaka nafikia hatua watu wanazungumza kwamba wasanii wa zamani wanakufa maskini, wanakufa hawana kitu? Kwa mfano pia wewe umesema pia unamiliki ardhi.
Kwanza sijafa maskini na sina ndoto ya kufa maskini. Hata kama nikifa leo sijawahi kumiliki Prado, lakini muziki wangu unaishi. Kwa hiyo huu ni utajiri tosha. Ina maana jina haliwezi kupotea. Wewe mwenyewe shuhuda. Tangu nimeondoka kwenye game sijarekodi muziki, lakini kila ukienda harusini lazima usikie nyimbo yangu. Kila ukienda katika kipindi kizuri kinachopiga muziki mzuri lazima ukute nyimbo yangu. Kwa hiyo ina maana sina ndoto ya kufa maskini.
Wasanii wa zamani hawana uelewa na mitandao ya kijamii, especially kule YouTube. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa nyimbo za wasanii wengi sana wa zamani kipindi kile zimepandishwa kwenye YouTube fake account za watu ambao pia wamejiorganize tu wakabidi wapige hela kupitia YouTube. Una uelewa wote kuhusiana na YouTube?
Yeah. Naelewa. Na nakumbuka mtu wa kwanza kupandisha wimbo wangu YouTube, wa kwanza kabisa alipandisha wimbo wa Chagua Mwenyewe. Yeye hakuwa na maslahi yoyote pale. Wakati huo hakuna habari ya kulipwa, hakuna habari ya vitu gani, lakini aliupandisha YouTube. Sasa hivi ni marehemu. Jina lake ni Amina Chifupa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndiye mtu wa kwanza kupandisha wimbo wangu kwenda YouTube. Lakini niliona faida ya nyimbo kupandishwa kwenda YouTube ilikuwa ni kubwa kuliko kipato chochote ambacho ningeweza kukipata. Ina maana hata kama ningelipwa mamilioni ya pesa kutokana na kupandisha ule wimbo, thamani yake isingelingana na kile nilichokipata kutokana na promo, kutokana na wimbo wangu kufika ambako mimi nisingeweza kufikisha. Kwa hiyo sikuwa na tatizo hilo. Japo sasa ndo naangalia utaratibu kwamba hizi zote zinazopanda sasa zinapitia kwenye YouTube account ya kwangu.
Okay. Sawa, wasanii wengi sana wanafeli kupitia management, watu wanafeli kupitia kila ambacho wanakifanya. Bob Haisa, unarudi kwenye game sasa hivi na mziki unahitaji strong management team kwa ajili ya kupush pia ili ufike katika level ambayo pia uliokuwa nayo before. Bob Haisa, umejipanga? Madogo zako watakupa stress kiasi kile?
Mimi nimejipanga, na ili nikuhakikishie kwamba nina timu kubwa ya kuweza kuhakikisha Bob Haisa anafika mahala fulani. Wewe mwenyewe hapa tayari ni timu yangu. Huyu brother aliyeshikilia kamera hapa anafanya yake ni timu yangu. Kwa hiyo nimetengeneza aina fulani ya timu ya kimwananzengo, tunasema wananzengo, wazalendo sana ambao wanatambua umuhimu wa Bob Haisa kuendelea kuwepo kwenye game. Hiyo ndio timu yangu. Na management kama management tayari sasa hivi niko na Sisi Entertainment ambayo iko chini ya brother yangu John Doto Bonge JB JD, anaitwa JD John Doto Kisute, mshikaji ambaye kiukweli kafungua roho, kafungua nafsi kwamba Bob Haisa sasa songa. Kwa hiyo popote ninapokwenda nikihisi kwamba kuna kuteteleka, nageuka namwambia brother, kama ulivyoona kwamba tulikuwa tunahitaji kufanya interview, tulikuwa tuna tatizo la usafiri, gari kama hivi unaona, si ametupatia gari. Kwa hiyo ni uhakika kwamba management ina umuhimu wake, lakini mimi nimetengeneza management ya kiwananzengo zaidi.
Bob Haisa, umekaa miaka mingi sana kwenye muziki, kweli mpaka leo hii huna hata gari
Kweli katika maisha yangu sijawahi kumiliki gari, na hata la kuazima sijawahi kuendesha gari zaidi ya kilomita 2.
na wala hujui hata kuendesha gari.
No, kujua najua, ikitokea dharura kwamba sasa amekosekana dereva kabisa, nitaendesha, tutakwenda, lakini sio hobi yangu. Napenda niweke kishoka pembeni, stress zangu nikiwa nazo sometimes niwe naweza kutunga. Nikisema nifanye kazi mbili, ndio hiyo mambo ya kuja kusababisha ajali. Sipendi kuendesha. Lakini siwezi kusema kwamba sipendi kumiliki gari, ni kwamba sijawahi kuwa na uwezo wa pesa ya kwenda kununua gari, kwa sababu mawazo haraka sana niliyapeleka katika sehemu ya kulala. Napenda kulala kuliko kuzurura. Gari ingenipa munkari wa kupiga misele, lakini nyumba imenipa munkari wa kutulia.
Kwa ukimya ambao pia ulikuwa nao before, najua kuna wadogo zako ulikuwa unawasikiliza kidogo, au sio? Tunaona wadogo zetu kama wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize, ulivyo jinsi ambavyo ulikuwa unakaa kimya unasikiliza nyimbo zako, nyimbo zao, I mean unavyokaa, unavyoenda kwenye mabata kule na nini, walikuwa wanakupa stress.
Hapana, zaidi walikuwa wananipa kujisifu na kujivunia, yani kujifaharisha kwa kile nilichokifanya, kwa sababu sehemu kubwa sana ya hawa wanaoibuka kuna ladha mle. Nikimuita hata leo mtu nikamwambia, bwana, hiki kipande ulitembelea katika staili zangu, hiki kipande kidogo nahisi kama melody zilikuwa zinaingia kwenye wimbo wangu. Kwa hiyo kile kitendo cha kuhisi kwamba tayari kuna watu wanafanya mduara, mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumeupigania sana mduara, tumeupigania sana. Wakati ule ulikuwa haueleweki, wakaja kusaidia Njenje, walipotoka Njenje tu na mimi nikaingia hapo. Njenje itengeneza zile nimeshazoea kusemwa semwa na watu, unaona? Mimi nikaibuka, ewe dada nipe mgongo nataka kupanda mimi, unifunge na ubeleko nsije nkadondoka dada.
Kama wanipenda nipe mgongo. Ilibamba na bado mpaka leo inashika.
Vibaya.
Katika nyimbo ambazo watu walikuwa wamekaa wamepumzika, lakini ikipigwa watu wanainuka, iwe disco iwe wapi. Kwa hiyo tuliupigania mziki, na mafanikio ya vijana kwa sasa hayawezi kunipa stress. Kwa sababu gani? Mimi najiona kama nini lile bulldozer linakwenda linasafisha njia, halafu wakati wa kurudi sasa limeshamaliza kusafisha njia, watu wametia lami, likitaka kurudi kwa njia ile ile wanakwambia ili bwana liweke pembeni, litaharibu barabara, wakati lenyewe ndio limekwangua barabara. Kwa hiyo sisi tumeupigania mziki katika mazingira magumu, tunaitwa wahuni. Mzazi hayuko tayari mtoto wake aingie kwenye mziki, anaona kama anapotea enzi hizo. Lakini leo hii mzazi yuko tayari atoe pesa zake ampe kijana aende akarekodi. Kwa hiyo ina maana tulisafisha njia na wao walitambue kabisa hilo, tunawapenda. Lakini sasa imefikia mahala tubanane hapa hapa. Tubanane hapa hapa. Wewe unapiga staili zako hizo za kutambaa, mimi napiga staili zangu za kukimbia.
Unaweza kupiga visingeli?
Penzi lako la karaha peleka kwa babu yako yule alokuzoeza. Ukisikiza ile nyimbo ambayo ndio nimeifanyia remix sasa hivi, nimeirudia kwa hatua nyingine, na ndiyo nyimbo ambayo inaniweka mjini sasa hivi. Inaitwa Penzi la Karaha, lakini utunzi wake umefanyika mwaka 2010, 2009 tumefanya na Double B 2009 ile ya kwanza. Hii juzi hapa sasa ndio nikaja kuirudia. Lakini ni hizi hizi style ambazo sasa hivi zinaonekana kama ni ngeni. Huu mziki labda nikwambie hii singeli wanayosema singeli. Kuna kaujanja fulani tu ambako kamefanyika kwamba sasa watu wanachukua beat ya huyu alafu anaiongeza spidi. Unasikia utasikia tururu, tururu, ukisikiza kwa makini unagundua kabisa mle ndani kuna Diamond. Lakini mtu anatembelea hiyo hiyo tu, anaweka maneno, anachomeka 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 anachomeka. Na nakumbuka wakati kasi hizi zinaanza, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa nani, MSaga Sumu. Nilikuwa kijiweni pale Tabata Bima kwa washikaji zangu wa bodaboda wale. Wanakuambia kesho Msaga yuko sehemu fulani, kesho Msaga yuko sehemu fulani. Nikafuatilia, nikaenda kugundua kwamba zile biti za kina nani Mzee Yusufu walikuwa wanaziongeza spidi tu hizo hizo, alafu ndani yake mtu anaanza kupandilia ukitaka ndani. Ni rap fulani ambayo imewekwa kwenye muziki, lakini unaniashiria kwamba muziki wa Kiafrika, muziki wa Kitanzania, muziki wa Kiswahili una nguvu. Una nguvu kwa sababu ule ni muziki halisi wa Wazalamu.
Okay, umekuwa na mafumbo fulani kwenye nyimbo zako. Nakumbuka hata Nipe Mgongo, ile ngoma ambayo pia nasikia story ya nyuma kidogo ile ilipigwa pini ile, si ndio?
Nipe mgongo? Hapana. Sema jina ndo lilitaka kuleta shida. Unaona? Jina lilitaka kuleta shida, ndio maana mpaka leo ukiufungua YouTube huwezi ukaupata kwa jina la Nipe Mgongo. Ule wimbo unaitwa Nipeleke kwa Mama.
Sasa wewe Nipe Mgongo mzee, mbona kama uko deep sana? Unapenda migongo ni?
Tafsiri halisi ya Nipe Mgongo. Nipe Mgongo ni kama mtu anakuambia nipe tano. Dogo mmoja alimba nipe tano.
Das baba.
Nipe tano akimaanisha kwamba kama vile umsupport. Lakini kuna mtu anaweza akakwambia kwamba, mfano nikwambie tu, da mwanangu we, nibebe na mimi mwanao bwana, nimeyumba. Unaona? Kwa hiyo mimi nikajaribu kuweka kama urahisi fulani hivi kwamba nipe mgongo, nipande, unibebe, unipeleke kwa mama. Maybe kwa mama ni sehemu ambayo ina usalama zaidi, kwamba nataka kuvuka hapa, lakini ili nivuke lazima nibebwe. Kwa hiyo ni neno rahisi sana, lakini sema sasa kutokana na mazingira ya tafsiri za watu, kila mtu alitengeneza tafsiri yake, lakini maana halisi ilikuwa ni kwamba nipe mgongo, nipande, unibebe, nipeleke kwa mama. Ilikuwa inamaanisha kwamba ni boost, ni umeona eh?
Sawa, tuko vizuri. Ene AT ameiua miduara bwana. Unajua hilo eh? Ameiua miduara. Kwa hiyo sasa hivi Bob Haisa nasikia anairudisha miduara.
Sina uhakika kama AT ameua miduara.
Nani ameua miduara?
Ogopa kulizungumzia hilo kwamba AT ameua na mduara haujafa. Kichwa kidomo wazi, nalia na machozi, namwomba Mungu atoe moyoni. Hiyo ni mduara. Mduara ambaye ni mtoto wa mduara ni staili ya kucheza, lakini staili ya mziki ni chakacha.
Sasa mimi nilichokifanya katika kuweka utofauti kidogo, ile chakacha nikaichanganya na mziki fulani wa Kikongo unaitwa, wanapiga wabembe. Imetoka kidogo ni staili gani, lakini ni mziki wa kidogo Kongo, wa Manyema wanapiga sana wabembe, lakini ukichanganya pia na huku kwetu tuna kitu kinaitwa chakacha. Chakacha ambayo imepigwa siku nyingi na ni mziki halisi kabisa wa Kiafrika. Kuna mwandishi mmoja wa habari, yeye ni mwanaharakati anaitwa Ibrahim Kamba. Aliwahi kuzungumzia kuhusiana na ukweli kuhusu mduara kwamba kama ungepewa nafasi, inawezekana tungekuwa tumeshapata mziki halisi wa Kitanzania. Tukaachana na hii mambo ya kuyumbayumba, unaenda na copy kwa Davido, una copy kwa nani, tungekuwa na mziki wetu halisi. Sasa nimerudi mwenye mziki wake.
Amerudi mwenye mziki wake.
Amerudi mwenye mziki wake.
Shughuli imeisha.
Shughuli imekwisha.
Kitambi hiki kitambi mzee wangu, utaweza kweli kwenye stage?
Raha ya mduara bwana, unapoucheza unaambiwa wa mbele ende mbele, wa nyuma akae nyuma. Sasa mara nyingi huwa nikiwa nacheza mduara namna hii, kama nimeongozana na mtoto mzuri, wengi huwa wanapenda anaweka mkono wake wa kulia huku, mkono wa kushoto anaweka hapa. Hapa. Unaona? Kwa hiyo anaposhika hivi, mnacheza ule mduara, ye mwenyewe anahisi burudani kabisa. Kwa hiyo nacho hii pia ni material ya kazi. Ila muda si mrefu nitakiondoa. Nataka nipate 6 pack.
Asante.
Mrefu.
Of course, bana, tumepiga story na moja kati ya ma legend wa mziki wa Bongo Flava muda mrefu kidogo, Bob Haisa. Unakumbuka vile vitu vyake, nipe mgongo. Na by the way pia ukienda kwenye maharusi harusi kule unakutana sana, hasa kwenye harusi za Kisukuma. Lile dude linapiga shinaga.
Hapana, kashina goshipa. Umenikumbusha bwana. Ibana shipanto ngwena kale kabupina akandya kugando shiragite kurumuta madagogocheka ngumbi kubupa neyo inawandya kupanza kagema kula gurwa hucha bugando penu kubafumu. Kashina goshipando wachile, kashina goshipando wachile. Hii ilikuwa ni kabla sijaja kuingia lebo na FM Production.
Mwaka gani hiyo?
Shipando Chile kwa mara ya kwanza kabisa nimeirekodi ilikuwa 1997.
Long time.
Kitambo, kitambo, kitambo.
Long time sana.
Lakini baadaye ndo nikaja nikatembea na hii ambayo inakwenda kwenye maharusi sana. Ihi watoja mayu tubalile humayo isaka suki mabele hanyango, suki mabele hanyango, suki mabele hanyango. Hey, batoja bose tubalilagi bangwanina tubalilagi shisho.
Shisha. Bana, kwenye harusi za Kisukuma najua unakutana na kitu kama hiki, au sio? Bob Haisa, au sio? Long time sana. Bana, asante sana kwa mshikaji wangu nyuma ya kamera Brotherhood, umetisha sana. Lakini pia asante sana kwa mshikaji wangu Cutting Master, au sio? Pale maeneo ya 5N pale kwa nyuma unaweza kugumiana naye kama unataka kunyoa au upendeze kama hivi nilivyong'aza mimi hivi, mtafute Cutting Master pale nyuma ya 5N. Bana, mimi naitwa Roger, Instagram andika Roger Mastory. Bana, mfuate kwenye Instagram yake vile vile Bob Haisa, anaitwa hivyo hivyo Bob Haisa. Yes, bye bye.
Sasa tumalize na hii moja kwa kuwa wewe shaga. Omba unisamehe kosa nililofanya, hakika mi binadamu kukosea nimeumbiwa. Kumbuka ya kuwa Mungu husamehe. Umeona?
Maana kitambo.
Kwa hiyo staili zipo nyingi.
Asante baba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.